Ndani muda mfupi niliziona zinakuja karatasi zingine tatu. Mtu mmoja ameweka historique bancaire, extrait bancaire, sijui mwana mmekuwa Waingereza, sijui sawa, historia ya benki, kadi yake na barua imekuja rasmi, na nyingine kama iliingia mle ndani anajua mwenyewe. Yuko humu ndani, mimi namshukuru. Akisimama tu labda watu wanaweza wakashuhudia wakasema ndio na yeye. Ni mama wa Kisariano Kihindi akaniuliza, wewe ni Sheikh Abdi? Nikamwambia mimi ni Sheikh Abdi. Akasema nakutaka radhi unisamehe. Nilikuwa tusikupi visa, lakini kumbe tumehangaisha mtu ambaye hastahili kuhangaishwa maskini. Takbir. Akanambia hata siku nyingine tusamehe, hata siku nyingine ukinikuta hapa hakuna tatizo lolote. Najua kinachokupeleka unakwenda kazi za Mungu. Kaambia hii, unajua kama tuna umma ambao umesambaratika kule, tunakwenda kuwafuata. Kanaambia tusamehe. Nenda, leo ni siku ya tatu, lakini Ijumaa najua kama wewe ni shekhe, lakini jisumbue saa 6 kamili uje uchukue visa. Nikamuuliza mbona kuna kuwa deposit ya $1,000? Akanambia shekhe, wewe hatuitaki hata hiyo $1,000, wewe nenda tu, utakuja tukupe visa. Allahu Akbar. Na ndivyo nilivyokwenda, akanikabidhi visa, akasema wape salamu ndugu zangu. Alielewa. Kwa hivyo anakupeni salamu huyo mama inshallah. Anakupeni salamu ya kutosha katika jambo ambalo liliokuwa lizuri. Hivyo ndivyo ilivyokuwa safari yangu. Likaja tatizo lingine, tikiti ya ndege mmeilipa nyie, Mungu akulipeni dunia na akhera. Sasa itanifikia aje? Wazee wamechoka, au mabwana wamepoteza vilo vya kutosha. Kwa kweli nikiwatizama wamechoka, na pamoja na kuwa wamechoka wasisumbuki kula lawama zenu, na saa nyingine tusi fulani linapita, walishakula hela yetu. Hapana, hao mabwana wamefanya kazi jamani, wamefanya kazi, ni uongozi tu unakuwaga hivyo. Ikaonekana tikiti hiyo, he bwana, nenda kesho utasafiri. Utasafiri aje kihewa hewa? Mimi sielewi. Acha kidogo kidogo zinapigwa, ngoja kidogo kidogo zinapigwa, na mimi mwenyewe nikawawia shupavu kidogo kidogo, mimi sielewi, mimi sielewi. Basi tunakutumia namba, namba zikaingia. Bwana, sasa namba zimeingia, leo ni Ijumaa jioni. Bwana, hizo namba ukienda airport kesho unasafiri. Hapana bwana, hizi namba mimi sisafiri kesho. Bwana uliza. Akasema ndugu zangu wana hamu tuonane. Bwana, sasa mimi nauliza watu, hakuna mtu mnajuana, acha niulize. Anasema bwana, hii ni namba ya reservation na haitoshi. Mimi kesho kwetu kuna ile ilikuwa Rusangi, mnakumbuka? Kesho ni samedi. Kusema nipite barabarani lazima niwe tikiti ya kuonesha, ndio polisi itaniacha. Kwa hivyo baadaye wenyewe wakasema mali vitu haviko sawa, acha. Tukawa tumelala sasa. Kwa kweli Mungu awalipe, waliendelea mpaka Ijumaa samedi. Sasa hii simu ikapigiwa, mali namba za tikiti hizo zikaingia kwenye simu yako. Namba kweli za tikiti ya ndege zinaonekana, zinaonekana. Bwana, nataka tikiti mkononi. Ingiza kwenye kile kijamaa chenu kile kinyangarakata, itaingia hapo. Mimi nakwenda fasa fasa. Tulianza na Sheikh Musa, Sheikh Ismail. Tulikuwa na Sheikh Ismail. Sheikh Ismail akaniambia mimi naweka kifua usitoki hapo. Tulianza nadhani tangu 11, email zote zinakataa kupokea hichi kitu bwana anatuma. Sasa mimi sasa wanasemaga mtu angekuwa hapa akasema mwalimu wewe ni mrozi. Vitu gani? Astaghfirullah. Lakini kitu cha kheri hakikosi haya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajalia ule kijana tena akamwambia bwana wewe basi wewe mpe email yako, mpe ile namba ya siri bwana, ule hata kuiba vitu vyako bwana. Baadaye tuko nimeshatuma, naambia oh, kura imekwenda saa 1 ya usiku. Kura imekwenda bwana. Nimechoka. Yeye ndio alinikumbusha kuswali. Sheikh, kaswali kwanza. Kaambia unanikumbusha kitu kizuri. Acha nikaswali. Nimeacha gari pale ku province. Nimeacha gari yangu pale. Nikienda kuswali. Ngoja kura, nikarudia kwenye kura. Yule bwana eti shehe imeingia. Kaambia mzee toa. Hapana kutoa mmoja, toa 9. Witri, toa 1, 2 mpaka zienee 9. Akatoa.
Nikamshukuru Allah, nikasema hivi sasa nina tikiti, nikamwambia sasa nitasafiri. Na yeye hakuamini, Sheikh, na asubuhi nitakusafiri. Hapana, hivi nitasafiri. Na misukosuko ya safari ya kheri kurudia pale, wazee wa kazi wampeleka kinyoteli ya gari. Wazee wa kazi mnawajua. Wallahi alazim, wampeleka kinyoteli cha gari. Sema kazi hapa, Mungu turahisishie safari mpaka iwe Mungu ataweka taufiki. Kwa kweli imechokesha, lakini tumefungua. Unajua kila kitu mtu wa mwanzo ni hivyo, wa nyuma watapata urahisi. Ndio ikawa safari kuja kwa jana na kushirikiana na nyie na kuzipata heka heka ambazo nilizoziona uwanja wa ndege. Kwa kweli ni ishara, sikufikiria. Niliingia na mzigo, polisi akanambia nifungue boksi langu, akanipeleka kwingine, nikamwambia bwana polisi, humo mnarika tu, humo mnarika, kuna kingine. Tukafungua boksi kulitizama, akasema basi samahani, wewe ni Muislamu? Nikamwambia Muislamu. Akaniomba radhi, naye kumbe Muislamu. Tukalifunga bila kusache, wana peleka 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 peleka, wewe ni Muislamu. Nilishindwa hata kuvaa joho na kanzu, nikasema bwana, mimi kwenye nakwenda saa nyingine sipajui, labda hawa watu Uislamu hakuna, acha nende na wafanana wenyewe. Ndio nikaweka kitu kidogo, maana sasa niliingia mliniona na kitu kidogo, acha niingie na wafanana. Sasa nikawaona watu wamependeza, na kwenye roho nikapata aibu, ningeweka kitu na mimi kile chetu cha dini hapa ningeingia vizuri bwana. Wallahi nikafarijika kuukuta Uislamu ambao uko katika mfumo kama huyu. Ndio maana nakuombeeni yote kheri na fanaka ya dunia na akhera. Allahumma amin. Ziara yangu katika nchi yenu ni kuja kuchangia imani. Ndugu zanguni tunaochangia imani, ziara yangu kama mwenye kufungulia mashehe wa Burundi. Ziara yangu katika nchi yenu ni kuja kuchangia imani. Ndugu zanguni tunaochangia imani, ziara yangu kama mwenye kufungulia mashehe wa Burundi, na nitaipeleka ripoti kwa mashehe na Waislamu kwa jumla, wazi hadharani, hapana siri, wazi hadharani, kuwaeleza hali niliyoikuta South Africa kwa Waislamu, hata kokote kwenye mtaweza. Mashehe wameanza kunitangulia, wanadini ni wenzangu wote, maskini tunajuana. Wametutembelea Burundi, tumekaa, jina langu kwao sio ligeni, majina yao kwangu sio mageni. Wakina Dr. Sule, wakina Sheikh Kipozeo ni watu wametutembelea Burundi. Sheikh mwingine yuko hapa Anwar, ni mtu hatuna matatizo naye sana, alhamdulillah. Wamekuja kwa niaba ya nchi zetu za East Africa ambao ni lugha ya Kiswahili, na sisi wote tunakuja kwa niaba ya watu wote wa East Africa, sawa na umoja ambao ulioundwa kwa kuinua imani ya dini ya Uislamu. Kwa kuwa hasa mnayajua mengi ya Burundi na mnawajua wengi Warundi, labda nitakuwa na mengi sana ya kuzungumzia sawa na imani za watu wa Burundi. Ndugu zanguni tunaochangia kuamini, hakuna neema kubwa sana kama neema ya Uislamu. Uislamu ni neema kubwa. Anasema Allah tabaraka wa taala katika Qur'ani, inna dina inda Allahi al-Islam, hakika dini mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Kupitia Uislamu watu wamekusanyika leo kupitia hapa, na sote tunachangia shahada hii, la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Sawa na kuchangia shahada hii, Mungu katupenda. Tizameni miujiza aliyotupa Rabbul Izzati wal Jalal. Hakuna neema, kuna vitu imani yetu inatofautiana na dini zote. Uislamu Mwenyezi Mungu ameupa salamu moja duniani. Hichi kitu mnakielewa. Salamu hii moja duniani. Kokote duniani utakwenda, ukimkuta Muislamu utamsabai kwa salamu ile ile, salamu alaikum wa rahmatullah, naye ataitika wa alaikum salamu wa rahmatullah. Awe Muhindi na Kihindi chake, awe Mchina na Kichaina chake, awe Mbembe na Kibembe chake, lakini ukimuhisi tu huyu mama ni Mshinwa, huyu baba amevaa ni Muislamu, huyu mama kavaa Kiislamu, ukamwambia tu salamu alaikum, ndani ya bisi mnakuwa wandugu, ndani ya usafiri mnakuwa wandugu. Anakuwa ndugu yako, unakuwa ndugu yake, juu ya ile salamu moja ambayo ndiyo salamu tumepewa dunia nzima kwa lugha hii moja. Muulize Mporo, Ana hii zawadi Waporo Katoliki wana hiyo zawadi? Hakuna. Kule kwetu ukimuuliza mporo mnasalibiana aje, atakwambia Bwana asifiwe. Mwambie ukikutana na mporo wa Kishino ukimwambia Bwana asifiwe atasikia? Hasikii hata kimoja. Tusidanganyane, hasikii. Lakini bwana, mimi Muislamu nikikutana na Muislamu wa Kirusi nitampiga tu salamu alaikum wa alaikum salam, tunaendelea na safari bila tatizo lolote. Na hapa tutaanza kuzungumza kirafiki, na akianza safari, jameni, tuko Waislamu hawa ndani ya gari. Jameni, wewe mmoja ukipata tatizo tumbo, jama tumbo tumbo, huyu jamaa yatakuwa ya kwake na atasimama yanakuwa yake, maana lugha hana ya kukusemesha, lakini anakuonea huruma. Akinunua muhindi anaona akugawie kidogo. Hii ndiyo neema Mungu alisema, innamal mu'minuna ikhwa, watu wenye shahada ni kitu hichi kimoja. Alhamdulillah. Kwa hivyo ninaizungumzia hii neema ya Uislamu. Pamoja na hii neema ya Uislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tizama muujiza. Tizama muujiza wa hii neema. Katupa upendo. Akifa Muislamu hapa ni Muislamu tu, kilio kinakuwa cha kila mtu. Baba amekufa ndugu yetu Muislamu kutoka Tanzania, Watanzania tu waje waseme tutakwenda ni Muislamu. Na ndivyo barabarani. Jameni, toka Bujumbura unakwenda Kampala, kwenye maiti itakudiriki, utazikwa na Waislamu na maiti haizubai, utaoshwa na Waislamu. Toka Bujumbura nenda Dar es Salaam, madereva wenye kutembeza konvoi wakifika njiani, wale wanaofanya ajali nasikia maiti ilizikwa njiani. Waislamu walichukua kama ndugu yao na walizika mauti ile, na mnaendelea, na mkitaka kuiomba shari inaanza. Ni wenu, ni wetu. Na ukileta fujo kweli ngumi zitaruka, hii maiti haitoki. Hii ni neema ya Allah tabaraka wa taala. Alafu Mwenyezi Mungu katupa alama, uniform. Mungu katupa uniform kama hii salamu alivyotupa, ambayo tahiyatuhum fiha salam, maamkizi ya waja wa Mungu duniani na huko peponi ni salamu alaikum. Na hatuna haya ya hii salamu. Popote utawakuta ndugu zako na utawachapa salamu alaikum. Nao jamaa nao hao watu wanaona haya, haina frontier, haina. Hii ni neema kubwa ambazo hizi neema tukizipata tukaziona zitatusaidia kuelewa mengi. Alafu Mwenyezi Mungu katupa uniform ambayo ni uniform. Akivaa mtu kanzu au akivaa mtu kofia, ukamuona tu kokote, ana amani na usalama. Tena ana amani na usalama huyo, hata kwenye giza la usiku, kwenye njia inayotisha, wewe unapita ukiwaona watu wane, kwanza lazima ushtuke, wale ni majambazi wale. Lakini ukatizama vizuri ukaona wamevaa makanzu, wengine viremba, wengine kofia, ni Waislamu, manake ni watu wa amani. Ndio maana ya Islamu, ni watu wa amani. Hapa nitapita, wale ni Waislamu, hakuna tatizo, tupite twende. Manake hawezi kuiba mwizi mkanzu, huyo atakuwa jambazi, limelaaniwa. Kwa hivyo kuiba inabidi uweke kitu. Ni aibu mtu kuiba amevaa kanzu na kofia, watu wanamtimua mwizi, haiwahi. Na ikitokea inalaumika. Na ndivyo ukimuona mtu yalitokea kwetu amechukua kanzu na kilemba au kanzu na kofia yake kwenye bar kabare, yuko anakunywa, kwa hivyo atakuwa anaichokoza vita. Atalazimika kwanza aivue nguo ile. Sasa vaa nguo zako unywe au upigwe. Bwana, upigwe au vua nguo zako unywe. Ni desturi ya Uislamu ambayo Waislamu wakiikamatilia vizuri hii neema itatukuza Uislamu. Na akatuhusia Mtume na wacha Mungu, hata katika safari zako mtu unaweza kuwa unasafiri wakati mwingine weka kivazi cha dini, ukuweka kanzu, weka kofia kidogo. Tafuta, mnaitaga kalamchele, si ndio mnaita kule kwetu kofia? Katafute kalamchele kako kaina yoyote, weka kichwani, ya bwana, naanza safari. Utanusurika na mengi mabaya. Usisafiri tu hivyo hivyo ukafanana mia kwa mia na Mayahudi. Unaweza ukakutwa na mauti, Waislamu wakajua we si ndugu yao Muislamu, na ukenda kuwekwa kwenye msalaba.
Na wakati ungezikwa na ndugu zako Waislamu. Mimi niko na mzee mmoja tulikutana Ngozi Burundi, alikuwa anatoka Tanzania. Siku nilizungumzia haya, ule mzee alinipa kiswa. Akanambia, Sheikh, haya unazungumza ni ukweli. Tena wahusie vijana. Akanambia, Sheikh, mimi nilisafiri na vijana wangu hawa wawili, alikuwa mzee anauzauza vitabu vya dini. Tukafika sehemu moja alipataja sehemu ya Tanzania, ili tule chakula, tukaona restaurant. Tukasogelea chakula, tukale chakula. Tuliposogelea mle restaurant, kabla hatujaomba, mimi nikaomba choo. Nilikuwa nimevaa kanzu yangu kichwani, lakini vijana wangu wamevaa tu mavazi yao ya kawaida. Nikabidi niende chooni mimi. Nilipokwenda chooni, vijana nikawaambia, mwe mkutwe mnaomba chakula. Mimi nikaenda chooni, mzee akaenda chooni. Alipokuwa chooni, vijana wakaomba. Katika kuomba, waliomba chakula, walikuta wengine wanakula hapo kwenye meza ugali ule wa mahindi na kitoweo, nyama nzuri sana umeiona pale, nzuri sana, inavutia sawa na uzuri wao wenyewe, kwangu sio nzuri. Hebu niletee kama ulivyomletea huo, naleta kidogo, ongeze kingine, akaleta. Kaanza kuteremsha, bismillahirrahmanirrahim, kateremsha. Mzee akaja, hebu unaweza kula yeye, akaa na yeye. Wewe nani kijana, njoo nisaidie, mimi naona hawa wanakula, nisaidie na mimi. Akamwambia mzee, samahani, wewe naona ni Muislamu, mimi siwezi kukuletea hii nguruwe, najua lakini nguruwe. Wale vijana walimnyanyua ule bwana, unatulisha nguruwe, unatulisha nguruwe kama shari, sawa? Sisi sikujua, sio mzee nimemwambia, mzee ndo aliamua shari. Tulieni. Eh bwana, wewe mpaka kuwalisha mzee, wewe unaona nimekuona na kofia nikajua wewe ni Muislamu. Au mimi sikujua kama ni Waislamu, ndio maana nimewalisha nguruwe. Lakini nguruwe imekushaliwa. Kwa hivyo wakati mwingine kumbuka mafunzo ya Uislamu na neema. Wakati mwingine kumbuka wewe kuuvaa Uislamu, na Uislamu Mungu kakupa uniform ambayo wewe mwanaume umeombwa na Mwenyezi Mungu kuvaa, kujieneza, si mpaka kanzu, si mpaka suruali, lakini wakati mwingine katika hazina ya nguo zako pawe pameingia hata nguo ya Kiislamu, pasikosekani hata kofia ya Kiislamu. Unanunua jinsi ya bei na thamani, wakati mwingine unanunua kanzu, unaingia ndani ya nyumba ya Muislamu, hakuna pengine hata mswala, hakuna hata Qurani, hakuna kitabu, hakuna hata sidi za mawaidha, lakini kuna sidi zile zinazogonga mpaka nyumba inatikisika. Bwana, hao malaika watajaa humu au ni mizimu imekaa humu ndani ya nyumba yako? Bwana, wewe utakalia haya usikumbuki umauti bwana, ukakumbuka kama Allah yupo. Bwana, jaribu kubadili umkumbuke Mola wako. Kwa hivyo neema Mungu ametupa uniform kwa wanaume, akawapa wanawake uniform za kuvaa wajistiri. Ndugu zangu, hakuna vazi nzuri kwa mwanamke kama yale wanayoyavaa. Na yale mavazi wanavaa hata wahuni wale wanaitaga titi. Tunajuana ni vigumu sana kuita. Ni vigumu sana kwa wale wakina mama, dada amepita, ni vigumu tu, utameza mate kwa mbali tu. Lakini labda huku Sauza, lakini kule kwetu tunajua ni hivyo. Labda huku Sauza nadhani huku jua wanasema mmeendelea. Kuendelea hata dada akivaa vile ataitwa tu pita. Sijui ni sisi tunaelewa katika sehemu nyingi za Kiislamu haya mambo hakuna. Mwenyezi Mungu alishasema katika Qur'ani, ya ayuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minin yudnina alayhinna min jalabibihinna, ewe mtume waambie wake zako na mabinti zako na wanawake wote wa Kiislamu wajieneze kuvaa. Mwanamke anavyojieneza kuvaa ni uniform kwake. Kwa hivyo Mungu akatugawa, tunawajibu wa Kristo mara kwa mara, tunawaambia nikivaa hivi nimevaa mavazi ya Saidina Isa, si ndio Bwana Yesu? Akivaa vile mama amevaa mavazi ya Mariam, Bikira Maria, si ndio wanazungumza mavazi mazuri yanayoweza kumpa heshima. Na hivyo hivyo Mungu katupa heshima sisi. Akichinja Mkristo sisi hatuli, kweli ongo? Tukichinja sisi Mkristo anakula. Suala hili lilitokea Rumonge, pasta alichoka sana. Pasta, nikichinja mimi wewe unakula, lakini ukichinja wewe mimi si. Na hata miaka tunazaliwa manyumbani kwetu walikuwa wanakuja kafiri analeta kuku ndani ya kitunga, analeta kwa baba yako umchinjie. Haya mnayakumbuka. Unachinja ndio anakwenda kula. Uislamu ni dini, akichinja Mkristo hatununui, na haya matatizo yako dunia nzima. Hata kwenu hapa unatafuta wapi wamechinja, lakini yeye kokote anachinja, na Mungu katupa heshima. Labda muanze kutupa mila na desturi. Akija mtu kuchumbia binti wa Kiislamu, yeye analazimika kwanza kuingia dini.
Na wewe ukaenda kuchumbia binti wa Kikristo, ule binti tena anaingia dini. Sisi hatutoki ndani ya Uislamu. Ni dini ya natir ambayo tunayo. Ukisikia mtu kesho karitaji unashindwa kumwelewa. Tuna Qur'ani hii dunia nzima. Qur'ani iko South Africa, ndio utaikuta Burundi, ndio utaikuta Amerika, ndio utaikuta sehemu yote, kiasi hatuwezi kuiongeza hapa. Mtu akaja akasema bismillah haisomwi bismillahir rahmanir rahim, inasoma bismillahir rahmanir rahim Azizi Jabbar, ndio inasomwa siku hizi. Watu wote watasimama, bwana wewe bandi, wewe shehe, wewe jambazi, wewe si mtumani, kwa sababu Qur'ani yetu imeenea na haina tofauti. Na Mungu akasema dhalika alkitabu la raiba fihi, hiyo ndiyo kataloge, haina shaka ndani yake. Biblia ya Burundi, Biblia ya Sauza, utaziona tofauti. Sisi Mungu akatupa neema iliyokuwa nzuri ya zawadi, kama vile Mungu katupa sala ya aina hii moja. Wakisimama Wazulu nyuma yangu Waislamu na waswalishi bila tatizo hata hivi. Mzulu akifika Burundi anatuambia stau, hata sema stau Kizulu ni ile ile stau, na anatuswalisha. Mrusi akiteremka Burundi, akiteremka hapa anaswalisha. Lakini siwadanganyi, pasta wa Burundi haendeshi misa mwa nchi yenu. Tizama neema Mungu katupa. Kwa hivyo hii ni neema ambayo katuzawadia Allah tabaraka wa taala, lakini neema hii Waislamu tunaifahamu. Neema hii aliyotupa Allah tabaraka wa taala tumeipokea. Neema hii ni zawadi ya kutupa maendeleo. Kwa kweli utaliona jibu liko mbali, kwa sababu leo ukiutazama Uislamu na Waislamu unaweza kuviona tofauti. Labda leo utasema Uislamu ndio percent kubwa ya makosa duniani, jamii za Kiislamu ndio percent kubwa ya fujo na mizozo na matatizo, na wakati sisi tuna neema ya kataloge. Amenibeba mgari ananiambia, Sheikh, kule kwenye utatembelea kama ni Cape Town kama ni wapi, watakupeleka sehemu ambayo bahari mbili zinakutana, lakini katikati kuna ukingo. Nikamwambia nilikuwa sijajua wapi duniani pako hicho kitu. Ni Atlantic, eh? Ni bahari ya Atlantic, eh? Atlantic na India ndio zinakamatana. Ifungue Suratul Rahman. Miaka 1400 Mungu alimwambia Mtume Muhammad, marajal bahraini yaltaqiyan bainahuma barzakhun la yabghiyan, katafute bahari mbili zinakutana, lakini katikati kuna ukingo ambao huwezi kuuona kwa macho. Fabiayi alai rabbikuma tukadhiban, waja wangu mwe na hao viumbe wengine, ni kitu gani mnajivunia mpaka mnipinge mimi hapa? Miaka 1400 Allah anautuma huyo ujumbe. Leo mimi na wewe ndio tunayaona. Abubakari hakujua ni wapi, Uthmani hakujua ni wapi, Umar na Ali hawakujua ni wapi. Mimi na wewe tunapata zawadi ya kuiona, zawadi ya Allah ya Qur'ani. Jamani, Mungu ni mkubwa, na mpaka kujiita Allahu Akbar, mimi ni mkubwa. Kwa kweli Mungu ni mkubwa. Mwenyezi Mungu ukubwa wake ni wa hali ya juu, na kama kaleta neema ya Uislamu, Allah tabaraka wa taala anajigamba, anataka wewe umjue. Kaagiza mamilioni ya manabii ili wewe umuelewe Allah. Si kuwa Sauza ndiyo Mungu hajulikani, si kuwa labda leo na Vatili ndiyo Mungu hafai, si kuwa leo kuna paundi kama ni raundi hizi zenu ngapi basi mimi ndo mimi. Wewe si kitu. Wewe si kitu. Wewe binadamu, Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume Muhammad, hal ata ala al-insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura. Una habari ya leo huyu mwenye yuko Sauza ni muda mrefu alikuwa hajulikani. Inna khalaqana al-insana min nutfatin amshaji, huyo nimemuumba kupitia maji ya udhalili, ambapo akitizama wewe binadamu, wewe ambapo umetokea wewe ukatizama, wewe ambaye leo unajigamba, wewe unajua mimi ni nani? Mimi ni nani? Wewe ni inyo. Wewe ni inyo, mimi najua wewe ni inyo. Inyo. Inyo, mnaona inyo? Inyo ile ya chooni, kale kama mdudu. Ni inyo. Aliyathibitisha haya Allah tabaraka wa taala. Inna khalaqna al-insana min nutfatin amshaj, tumemuumba binadamu kwa mchanganyiko mchafu. Mchafu. Kaleta neema ya Uislamu Allah.
Amekutoa we mbali. Allah anamwambia Mtume, falyanzur linsanu mimma khuliqa. Binadamu kaa wakati mwingine ujitizame, nimeumbwa kutoka kitu gani? Khuliqa min ma'in dafiqi, umezaliwa umekuja wewe katika maji dhalili sana. Yakhruju min baini, maji dhalili. Allah amekutoa wapi? Akamwambia Mtume, minha khalaqnakum, katika udongo ndio nimekutoa. Udongo gani? Wewe ni mdudu wa ardhi, vile unavyoona wadudu wanakuja. Binadamu huwezi kufikiria, lakini Mungu haya ameyathibitisha. Wewe ni mdudu wa ardhi, ni kakidudu kanakoishi ardhini, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akulete. Niliwaambia Waislamu siku moja, alikuwa mtaalamu mzuri sana Bujumbura, profesa, akanambia, shekhe, umegundua yenye tunachoka na sisi. Nikamwambia hapo ni mdudu binadamu, kainyo kadogo, inyo kasoweza kuonekana, kalikuja kakaingia katika kiazi Ulaya au ndizi au boga, ndio kwenye Mwenyezi Mungu alikaingiza, likavunwa kiazi Ulaya kikavunwa kikauzwa sokoni. Mama akaja akaemea, akaleta nyumbani akapika, baba akala. Katika kula kuna kadudu alikula. Ndiyo wewe binadamu utafikaje duniani? Kuna kadudu ndani ya kiazi Ulaya, aidha papaya anakula mzee, ananeemeka kidogo, neema chakula, kwa sababu.